Wakiongozwa na Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wameapa kutonyamazishwa na Rais William Ruto kuhusu suala la ufisadi nchini. Wabunge hao wameshikilia kuwa vitisho kutoka kwa Rais Ruto na baadhi ya viongozi wakuu serikalini haviwezi kuwazuia kusema ukweli. Wakizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Teaching Ministry eneo bunge la Embakasi Mashariki, viongozi hao waliapa kuendelea kupaza sauti katika kutetea maslahi ya umma na kushinikiza uwazi katika shughuli za serikali.
Wakati ambapo shirika la SHA linatoa pesa kulipa hospitali gushi, hospitali hewa, na wakati ambapo hospitali za kweli kama hospitali ambayo Sifuna alizaliwa kule St Mary's Hospital Mumias imefungwa kwa ajili ya deni ya SHA, badala walipe St Mary's Mumias wanalipa hospitali ambazo haziexist, alafu hospitali zetu zinaanguka. Wanasema Sifuna anyamaze tu, wakati ambapo eCitizen inapoteza bilioni zaidi ya 40, Apostle, wanasema tunyamaze tu.
When you look at his back, instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukiangalia nyuma yake unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake unaona a cemetery of corruption, gavana wa Nairobi. Instead of kudishi na county, anadishi county.
We have a tower of corruption that has been built in this country. Na hiyo tower, we want to know who is the contractor, who is the architect, who is the plumber, and who is the chief engineer, who is the quantity surveyor, and who is the mechanical engineer. Kwa sababu huyo mtu ndio bado anatuimbia mambo ya corruption.
Pesa zile ambazo zinafaa kupeleka watoto shule wanachukua wanaenda kufanya nayo empowerment. Pesa ya kupeleka watu hospitali wanachukua wananunua manyumba Dubai. Na ndio sababu ninawaomba tushike kura kwa wingi tuweze kubadilisha nchi yetu 2027.
Tunataka kuruhusu tuombee mambo ya corruption. Kama kuna mtu corrupt, tunataka ashikwe apelekwe kotini, lakini si watu kusemekana ati wabunge ni corrupt. Wabunge si corrupt. Yule corrupt achukuliwe apelekwe kotini. Kama corruption iko State House, tunataka tuone watu wakiwekwa ndani, wale ambao wanachakua mali ya umma wanawekwa mifuko yao.